Serikali inafanyia mageuzi viwanda vya utayarishaji sukari kuwa vituo vya uzalishaji umeme pamoja na kawi ya mimea kama sehemu ya mkakati mpana wa kuimarisha uzalishaji wa umeme wa kutosha nchini, kupunguza gharama ya uagizaji wa bidhaa za mafuta pamoja na kupiga jeki ongezeko la thamani.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali itaviandaa viwanda vya utayarishaji sukari kwa vituo vya kuzalisha umeme, ethanol pamoja na bidhaa nyingine za thamani zinazotokana na miwa.
Kenya inaimarisha mpango wake wa kuvipiga jeki viwanda vya utayarishaji sukari nchini kwa kuviwezesha kuzalisha umeme kutokana na mabaki ya nyunyuzi yanayosalia baada ya miwa kusagwa.
That we in agriculture can work with the energy ministry to make sure that as agriculturists, we also supply energy to the Ministry of Energy rather than importing everything from outside the country.
Wakati wa ziara iliyofanywa na Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe katika kampuni ya utayarishaji sukari ya West Valley iliyoko kaunti ya Kericho, alisema serikali inashirikiana na Wizara ya Kawi ili kuanzisha mifumo itakayowezesha wamiliki wa viwanda vya sukari nchini kuuza umeme kitaifa, hali itakayoleta mapato kwa viwanda vya sukari pamoja na wakulima.
We must come together very quickly to start buying the extra power that the sugar mills are producing. For example, in this factory, the directors have just told me that they are capable. They are producing, is it 30? Five point something megawatts. And they told me they can double that if necessary. They are producing 5.5 megawatts with only 30% of the bagasse that they have.
Hata hiyo itashinikiza kupanda kwa uzalishaji wa ethanol na kupunguza uagizaji wa bidhaa za petroli nchini.
You have seen for yourselves what has happened in the Middle East. The petrochemical sector is being affected very seriously. And if we can produce sufficient ethanol in this country and we combine it with imported petrol and otherwise, then we can be able to lower down the cost of importation and save foreign exchange.
Kampuni ya utayarishaji wa sukari ya West Valley kwa sasa inatayarisha takribani lita 20,000 za ethanol kila siku, hali ambayo Kagwe anasema ni mfumo kwa ajili ya mageuzi katika viwanda vya utayarishaji wa sukari. Trevor Ngendo, Darubini.